Sadakta kabisa, wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media, hamjambo na karibu kwenye mwendelezo wa habari zetu siku ya leo. Majina yangu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali nikope lako sikio tuweze kusemezana. Je, serikali inamjali Mkenya kweli? Sasa hivi mtazamaji wangu, kuelekea mbele, huenda serikali ikaweza kutuomba taxes kwa sababu tunapumua hewa pamoja na kuishi. Na nielewa mtazamaji wangu, mbona nazungumza hivi? Kuna mswada fulani ambao umeweza kufikishwa bungeni ambao unahitaji kwamba wale vijana, akina baba, akina mama, wale ambao wanatembeza njugu kwa soko, wanatembeza njugu karibu na magari, waweze kutolewa tax, yaani waende watafute permit before waanze kuuza zile njugu. Unajua, nimekuwa nikijiuliza maswali tangia nilipoweza kuona hizi news. Ukute mama ya mtu aende atafute permit maybe ni ya mwezi mmoja ya 5,000, alafu kwa siku anaenda nyumbani akiwa ameunda shilingi 50, kwa sababu huwa naona hawa ndugu zetu, mama zetu wakiwa wanazunguka karibu na magari, amebeba njugu zake maybe kwa besheni, anakuambia karibu 10, 20, maybe saa zingine watu hawanunui. Alafu sasa hivi serikali inasema kwamba kuelekea mbele lazima uweze kutafuta permit ndiposa uweze kuuza njugu zile. Usipokuwa na permit utaenda kufungwa jela miaka 2 ama uweze kupigwa faini ya shilingi ngapi? Wacha nione ndio nisungumze vitu ambavyo naona. Shilingi milioni 1. Surely tunaelekea wapi? As a country tunaelekea wapi? Kwa sababu hapa nchini tumekuwa tukinyanyaswa housing levy, VAT, tumeongezewa mafuta ya VAT. And by the way, I've seen some Kenyan MPs wakisema kwamba hii VAT ambao waliweza kuongeza kutoka asilimia 8 mpaka asilimia 16, asilimia 18, not 16, asilimia 18 ni Uhuru Kenyatta aliweza kuongeza, sio William Samoei Ruto. Na sote tunajua kwamba waliongeza juzi. Na nielewe mtazamaji wangu, wamekuwa wakisema kwamba eti Uhuru Kenyatta aliweza kuongeza mpaka asilimia 18, lakini akakuwa anaekea some subsidies vitu, ndiposa watu walikuwa wanadhani eti kwamba ile ushuru wa VAT alikuwa anatoa asilimia 8. Lakini serikali ya Kenya Kwanza na ukora. Na sasa hivi unaona mtazamaji wangu, kama unauza njugu bila permit, kama unauza kitu ambacho kinaitwa macadamia bila permit, kama unauza groundnuts bila permit, utaenda kufungwa jela. Karibu nikupashe tena, nikupashe mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali, ni matumaini yangu kwamba iwapo kama wewe ni mgeni hapa, utaweza kujiunga na familia hii ya Kenyan Media kwa kuweza tu kupiga subscription, alafu ukabonyeza kengele, kisha mambo mengine utaniachia mimi niweze kukupasha. MP proposes cash 1 million fine for Kenyans selling groundnuts without permit. Hawa ndugu zetu ambao maybe hii picha nimeweza kuiokota tu. Hawa ndugu zetu, mama zetu ambao wanauza njugu jinsi ambavyo unawaona hapo, iwapo hawataenda kutafuta permit, wapatikane wakiuza hizo njugu, wapatikane wakiuza macadamia, wapatikane wakiuza sunflower pamoja na palm, jojoba, watakamatwa iwapo hawana permit, na iwapo hawataweza kulipa faini ya shilingi milioni 1 watafungwa kwa jela miaka 2. Tunaelekea wapi? Si walikuwa wanasema kwamba hii serikali ni ya hustler? Walisema kwamba hii serikali ni ya hustler, inamjali Mkenya wa kawaida, na ndio maana wakaleta Hustler Fund. Unaweza ukatoa Hustler Fund uanzishie biashara. Nilisikia wakisema hivyo, kwa sababu biashara kama ya njugu, mtazamaji wangu, you don't need any capital. Yani you don't need any huge capital.
500 peke yake imekutosha, uende ununue njugu zako kidogo hivyo ukaange pamoja na makaa yako uanze kutembeza. Alafu sasa hivi unaona mpaka yule mtu ambaye anauza njugu amevamiwa, wanahitaji tax kutoka kwake. Kenyans will be required to obtain a license to process and sell nuts and oil crops, a move likely to hit the sector that has been affected by brokers and cartels. Tayari sekta ya kuuza njugu, sekta ya kuuza kitu ambacho kinafahamika kama oil crops imeweza kukuwa affected na cartels, kwa sababu unakuta kwamba njugu zinauzwa kutoka, for example, kutoka kwa mkulima kwa bei rahisi. Yule broker ambaye ameweza kununua, maybe amechukua kwa soko, anaenda anauzia yule sasa mwenye anaenda kukaanga kwa bei ghali, na yule ambaye ameenda kukaanga angalau na yeye anataka aweze kupata 50. Alafu sasa hivi wanaambiwa kwamba watafute permit. Hey, Kenya tunaelekea wapi bwana? Kama njugu, kwani njugu mtazamaji wangu imekuwa dawa? Angalau ingekuwa ni dawa ambayo maybe unaunda mitishamba waseme kwamba tafuta permit, yote ni sawa. Lakini sasa mpaka njugu yenye unakaanga bwana. Eh? The Nuts and Oil Crops Development Bill 2023 tabled in Parliament noted that Kenyans dealing with nuts including coconuts, groundnuts and macadamia will be required to seek permit. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, mama yangu, kaka yangu, wa Kenya, watu wa Kenyan Media, kama unajua mtu ambaye anauza kitu ambacho kinaitwa coconut, haya, mtu ambaye coconut I think ndio madafu ama vipi? Haya, groundnuts ndio unajua ni njugu, macadamia utahitajika kutafuta pamiti ili kuweza kufanya kazi ya kuuza njugu. According to the bill, nuts include coconuts, cashew, macadamia, bambara and groundnuts, while oils include sunflower, sesame, safflower, palm and jojoba. People found to be involved in the trade without necessary permits will risk 1 million fine or be jailed for 2 years or both. Kwa hivyo ukipatikana ukiuza njugu, sunflower, macadamia bila ya kukuwa na permit, utaenda kufungwa miaka 2 kwa jela na upigwe faini, ama upigwe faini ama ufungwe jela, ama vyote viwili kwa pamoja. Tunaelekea wapi? Mama mboga ndi hawa siku hizi wanatozwa, lazima uweze kukuwa na permit ya kukata mboga. Na mboga, mtazamaji wangu, kukata hahitaji pesa nyingi. Unaweza kuwa na shilingi 200 uende utafute sukuma kwa kibanda tu hivi, ujenge kahema kako weka hapo, nyanya ya shilingi maybe 500 nayo weka hapo, upimapime kitunguo pamoja na mambo mengine, maziwa. Sasa hivi yule mama mboga mwenye anatafuta 50 kwa siku naye anahitajika kulipa permit. Hayo hawakutosheka nayo. Sasa hivi wameweza kuvamia sekta ya uuzaji wa njugu. Wanataka muweze kuwapea taxes nyingi ili waendelee kulipa ghost workers. Unajua kuna wale ambao walikuwa wanaimba kwamba ni maombi sio uchawi, ni maombi. Okay, basi serikali ya maombi imeweza kuwageuka. Kama mtu ambaye anajitafutia shilingi 20 kuuza njugu asiende kuiba, watoto wake wasilale njaa, maybe apate maziwa kikombe moja. Kumbuka kwamba kuna yule mtoto mchanga usipompea chai yeye hawezi akaelewa kwamba mambo ni magumu. Kuna yule mtoto mdogo ukimpea uji ambao hauna sukari hawezi akaelewa kwamba mambo ni magumu. Kwa hivyo unakuta kwamba yule baba, yule mama badala ya kwenda kuiba anaona ni heri akaange njugu, auze groundnuts, auze cashew, auze sunflower, auze coconut ili kuweza kuhakikisha kwamba anatafutia familia yake sukari hata glass moja. Tunaelekea wapi? Na kuambia mtazamaji wangu, mahala ambapo tunaelekea kwenda mbele ni pabaya, sio kuzuri kabisa, ni pabaya. A person who intends to process nuts and oil products shall submit an application in the form prescribed in county legislation to county executive committee members, read part of the bill. Applicants will be required to provide all documents and information as prescribed by the county committee. Once applied, the committee shall review it within 14 days and either grant the license.
If any decision made by the committee will be communicated to the applicant within 7 days in writing. If refused, the applicant will be informed of the reasons for the refusal. Unaona mtazamaji wangu, mimi hapa penye mimi naona penye tunaelekea, wataanza kusema lazima uende shule ya kukaanga njugu, uende shule ya kuuza kitu ambacho kinaitwa groundnuts, upate certificate. Kwa sababu sasa ni stakabadhi gani ambazo utawasilisha kwenye kamati ambayo itakupea permit? Ni stakabadhi gani? Kitambulisho, KRA, good conduct, ni nini? Ni nini mtazamaji wangu? Wanasema kwamba lazima uweze kuwasilisha stakabadhi kuelekea kwa komiti ambayo itakupea permit. Is either hiyo komiti ama hiyo kamati ikubali ama i reject. Tunaelekea wapi mtazamaji wangu kwenda mbele? Hii ni Kenya, hii ni Kenya kweli? Hata kama wanasema kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kuzika ile taifa, Uhuru hakuzika ile taifa jinsi ambavyo wameweza kulizika sasa. Sasa hivi penye tunaelekea, wizi utaendelea kujaa hapa nchini. Wizi utakaa hapa nchini. Sio eti kwamba na encourage, but sasa kama ndugu yetu mwenye ameamua ni heri asiende kuiba lakini auze njugu, ameamua auze madafu, ameamua auze vitu zingine kama sunflower, asije akaiba. Lakini sasa hivi mnamwambia kwamba alipe pesa ndiye aweze kupewa permit, sababu hakuna kitu ambacho kinapeanwa for free. Wakenya wameweza kughadhabishwa na mambo kama haya. Umeweza kuona mtazamaji wangu, Wakenya wameweza kughadhabishwa na mambo kama haya ya serikali kuweza kusema kwamba wameweza kupropose mswada bungeni ambao unahitaji kwamba Mkenya aweze kulipa pesa, apewe permit ya kuuza njugu, apewe permit ya kuuza groundnuts, apewe permit ya kuuza macadamia pamoja na sunflower na mambo mengine. Mkenya kama huyu Juma Bane akaweza kusema kwamba very soon Kenyans will need a license to breathe. Kitu ambacho nilikuambia, kumbe nilizungumza mambo ambayo tena Wakenya wameweza kuzungumza. Very soon Kenyans will need a license to breathe and pay taxes for amount of oxygen inhaled as well as carbon dioxide inhaled in order to reduce global warming and conserve our environment. The more you inhale, the higher the taxes, and vice versa. The more you inhale, the more you pay. Anasema kwamba hivi karibuni Wakenya tusipochunga, kama wameweka taxes sasa wamechoka na taxes, wametoka kutoka uwanja wa ndege, wameelekea kwa kina mama mboga, wametoka kwa mama mboga, wameenda kwa Hustler Fund, wametoka kwa Hustler Fund, wameenda kwa Housing Levy, wametoka kwa Housing Levy, wametuwekea VAT. Sasa hivi wameelekea mpaka mtu ambaye anauza njugu. Na huyu Mkenya anasema kwamba hivi karibuni tutawekewa ushuru mpaka wa kupumua, ambapo watakuwa wanapima Bwana Eagle Ezra, Bwana Eagle 8, umeweza kupumua hewa maybe tuseme kwamba ni vibuyu 10, utakuwa unalipa shilingi 500 kwa siku. Na nielewe mtazamaji wangu. Florence Lala akasema hivi, must we wake up to all this every day? Things are hard. Unfortunately, you are making it harder. What this man is making on the street is not enough even for bread. How can he afford the permit? Let's call a spade a spade. Punda imechoka, punguza mzigo. I like these sentiments of this mama. Anasema kwamba yani kumaanisha lazima kila siku tukiamka tupata habari ambazo zimeweza kukuja kwamba Wakenya wamewekewa taxes fulani. Na nielewe mtazamaji wangu, akaweza kusema kwamba mambo yanazidi kukua magumu tena magumu zaidi. Akasema kwamba huyu mwanaume mwenye anauza njugu, huyu mwanamke mwenye anauza njugu maybe kwa stage penye magari yanasimama, sio pesa nyingi ambazo maybe ana make, tunaweza kusema kwamba anaweza akanunua hata mkate. Siku hizi mkate ni 70 bob. Nimekuambia saa zingine ataweza tembeza njugu za 10 10 auze moja ama mbili 20 bob, arudi kwa nyumba. Mkate ni 70. Sasa unataka kuniambia kama ameshindwa kumudu kununua mkate wa 70, ataenda kumudu kununua permit maybe yenye analipa 5000? Serikali saa zingine, mtazamaji wangu, inafaa kufikiria. Maoni ya mwisho kutoka kwake Dennis Mbaja akaweza kusema kwamba the nonsense in this country is too much. The poor man will never make some money in peace. Sure, exactly.
Maskini hawezi akaunda pesa zake akiwa na amani. Mtu mwenye anauza njugu, mtazamaji wangu, huyu ni mtu mwenye amesema kwamba sitaki niende kuiba, maybe nigongwe panga, nigongwe mawe, niuawe. Hapana, wacha tu nichome njugu, wacha nichome mahindi kidogo, niuzie Wakenya wale ambao wako willing. Maybe mtu akiwa kwa gari atahitaji kutafuna njugu moja moja ili iweze kumsafirisha kwa upole afike mahala ambapo alikuwa anaenda. Lakini sasa serikali imesema kwamba lazima ulipe permit, upewe permit ndiposa uweze kufanya biashara za njugu. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Serikali unaona imetoka kutoka kwa VAT, imetoka housing levy, imetoka kuongezea Wakenya pay as you earn, imetoka kuongezea Wakenya mambo mengine, sijui ni NHIF yenye unalipa, sijui ni what what what. Sasa hivi wamerudi mpaka kwa muuza njugu. Mtu mwenye hata kuunda shilingi 50 kwa siku ni tatizo, kununua hata mkate wa 70 ni tatizo. Alafu sasa hivi wanamwambia kate permit. Wazo lako ni lipi mtazamaji wangu? Hii serikali inamjali Mkenya wa kawaida? Inamjali Mkenya wa kawaida? Kenyans should do something. I'm so upset. Kenyans should wake up and do something.